Unaendelea kuwa super kwa sababu uko na Global TV Online kukupa update mbalimbali kila ambapo inatufikia, lakini pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, wakati Twitter ni Global Habari. Ni siku nyingine tena Global TV Online, baada tu ya kuwepo kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka katika maeneo ya nyanda za juu kusini kuhusiana na tetemeko la ardhi. Bila shaka ukiwa unafuatilia kwenye mitandao yetu, lakini pia kupitia YouTube channel yetu tumekusogezea hiyo hapo kuhusiana na tetemeko la ardhi ambalo limetokea siku ya hivi karibuni kwa maana ya Machi 21 kule Sumbawanga na maeneo jirani kumetokea tetemeko la ardhi. Tukaona pia tuwatafute wataalam kuhusiana na kuzungumzia hili ambalo limetokea, na niko katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya jiolojia. Niko na mhadhiri msaidizi idara ya jiolojia ndugu Obedi Lemna ambaye niko naye hapa, tazungumza mambo kadhaa kuhusiana na mfumo mzima wa tetemeko la ardhi, lakini pia namna ambavyo mtu anaweza akajikinga mara baada ya kuwepo kwa tetemeko la ardhi. Nisiongee mengi sana, niko naye hapa. Kwanza Obedi, habari wakati huu?
Aise, salama tu, habari za kwenu?
Salama kabisa. Bila shaka ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya jiolojia, kile ambacho kimetokea hivi karibuni unakifahamu?
Jana maeneo ya Rukwa kulitokea na tetemeko la ardhi ambalo yamesikika katika maeneo ya Sumbawanga, nadhani nyingine ikasikika maeneo ya Mbeya na Mpanda pia zilisikika. Na hilo tetemeko nadhani lilitokea katikati ya ziwa Rukwa. Kwa maeneo ya Rukwa sasa hivi kuna mvua nyingi sana ambazo zinapeleka tuseme vitu vingi ambazo sisi tunaitaga sediments accumulations kwenda kwenye ziwa, na kukiwa na accumulation ya sediments mara nyingi kuna inasababisha mgandamizo, na katika mgandamizo kuna kitu ambayo inaitwa forces ambazo ndo zinazosababisha nyingi earthquakes. Na ukitaka kujua earthquakes zinatokea mara nyingi kwenye sehemu ambayo inaitwa bonde la Ufa, na mojawapo ya eneo ambalo limetokea ni segment ya bonde la Ufa ambalo tunaita ni upande wa magharibi. Kwa sababu kwa Tanzania tuna sehemu mbili za matetemeko ya ardhi ambazo zimegawanyika. Kuna sehemu ambayo inaitwa Eastern Branch na Western Branch. Kwa Kiswahili zinaitwa Western, maana yake ni magharibi, na Eastern ni mashariki. Kwa hiyo ile tetemeko la jana lilitokea upande wa magharibi katika sehemu ya inaitwa Rukwa Rift Basin.
Tumesoma, tunafahamu tumesoma darasani kuhusiana na tetemeko la ardhi, lakini kitaalamu zaidi na kwa faida ya mtazamaji wa Global TV Online, tetemeko la ardhi linasababishwa na nini?
Tetemeko la ardhi linasababishwa zaidi na mgandamizo kati ya, unajua ardhini, kwenye ardhi kuna vitu vingi sana vinavyofanya kazi. Kwa hiyo ule mgandamizo kati ya, tuseme hivi, yani kuna, anyway, sijui Kiswahili chake fasaha, lakini tunaitaga tectonic plates. Maana ukiwa na tectonic plates kuna yani zinatembea. Kwa hiyo ule mgandamizo unaosababishwa na zile plates kutembea ndivyo zinazotokea na nini kunavyosababisha kuwepo na tetemeko la ardhi. Na kwa sehemu ya bonde la Ufa maana yake kwamba lenyewe ziko active sana. Kwa hiyo lazima kutokee na matetemeko, na ukikuta kama hakuna sehemu ambayo sio tetemeko zaidi, unaweza kupata pia hizi nani mambo ya volcanoes nyingi zinatokea pia katika maeneo hayo ambayo ni tunaita ni active volcano.
Okay. Kwa hiyo tetemeko la ardhi ni lazima litokee maeneo ambayo imepita bonde la ufa.
Yeah, ni lazima itokee sehemu ambayo limepita bonde la Ufa. Haiwezi kupata sehemu ambayo hakuna bonde la Ufa. Ni sehemu ambayo lazima kuwe na zile tunapoita tectonic plates, lazima ziwe ni sehemu ambayo kweli zinafanya kazi, ziko active. Kwa hiyo huwezi kukuta sehemu tetemeko la ardhi sehemu ambayo haziko active. Kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa ni huwezi kupata tetemeko la ardhi kwa Dar es Salaam kwa sababu plates haziko active. Kwa hiyo zile zikigusana, ule msuguano wa zile nani hizi plate mbili ndio zinazosababisha kuwe na pressure kubwa. Kwa hiyo ukiwa na pressure inatafuta sehemu ya kutokea, na inatokea wapi? Lazima ipate kampenyo kidogo ili itokee, na ile ikitokea ndo unapata tetemeko.
Okay.
Mara nyingi
Tunaweza kufahamu ama mtaalamu anaweza kufahamu kwamba kwa kipindi fulani tetemeko la ardhi huenda likatokea, hata kama haitakuwa ni muda sahihi, kwa maana exactly time kwamba mwezi wa tatu kutatokea tetemeko. Kuna hisia zozote, yani viashiria vyovyote vya mtaalamu kuweza kufahamu tetemeko kutokea?
vipo viashiria, kwa sababu lazima uwe na kuna monitoring ya hizi Lazima uwe na stations ambazo unaweza mara nyingi tunaita monitoring stations, ili ziweze kukusaidia wewe kugundua kwamba okay, inaweza likatokea tetemeko sehemu fulani. Na hizi monitoring stations tunaita ni real time monitoring stations for earthquake activities to occur, maybe even to happen. Kwa ukiwa nazo hizo, at least zinaweza kukusaidia wewe kujua kwamba ili maybe tetemeko hili litatokea maybe labda kesho au kesho kutwa au miaka mingapi inayokuja mbele. Kwa hiyo ukiwa nazo hizo zitakusaidia at least kutoa ya kuambia watu at least wasogee, wakae mbali na sehemu ambazo hilo tetemeko linaweza likatokea.
Kwa idara zetu hapa Tanzania tunavyo vifaa.
Vifaa vipo na viko field, na ndio maana watu waliweza kujua kwamba hilo tetemeko limetokea sehemu gani.
Kuna taarifa kwamba tetemeko la ardhi linapotaka kutokea, viumbe wa kwanza kufahamu ni wanyama. Hili lina ukweli?
Kuna ukweli kiasi chake, kwa sababu unajua kitu kikianza kutokea, kunatokea labda ardhi inaanza kutikisika. Sasa ikianza kutikisika, wanyama si wanagundua kwamba kuna kitu kinatikisika hapa, kwa hiyo wanatafuta sehemu ambayo at least wao wanaweza kujificha ili wasipate madhara yoyote. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine inaweza wale wanyama wanaweza wakakupa taarifa ya kinachoendelea katika sehemu husika.
Ukiwa kama mtaalam, ushauri wako kuhusiana tuna jamii juu ya tetemeko la ardhi, endapo litatokea eneo, nini ambacho unamshauri? Kitu gani hasa zingatie kukifanya katika kipindi hicho ili kuweza kujiokoa?
Mapendekezo yapo mengi, lakini kwa sasa hivi labda kwa watu ambao wako wamekaa ndani ya nyumba, wakisikia tetemeko limetoka, at least watoke sehemu ambapo hakuna nyumba nyingi, sehemu ambayo ni open, wakae sehemu ambayo ni open, wasubiri, wasikae karibu na nyumba. Au kama umelala usiku, at least nenda sehemu ambapo kuna makutano ya kuta. Ile sehemu ni safe, kwa sababu zikianguka ile sehemu mara nyingi haiwezi ikadondoka. Kwa hiyo ukae sehemu ambayo at least unaweza ukasema hii sehemu ni stable, unaweza ukakaa pale ukasubiri. Na kama unaendesha magari, toka kwenye gari, simamisha gari lako, simama, toka ndani ya gari, kaa pembeni. Sehemu ambayo at least unaweza ukaona kama hii sehemu nikikaa at least ni salama kwangu. Usikae kwenye majengo marefu, kaa mbali kabisa na majengo marefu, kwa sababu majengo marefu ni rahisi zaidi kuangushwa na hilo matetemeko.
Sawa, asante sana kwa time yako.
Asante, karibuni sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, nilikuwa na msaidizi mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya jiolojia. Tumezungumza tu kuhusiana na namna ambavyo tetemeko la ardhi linavyoweza kutokea, lakini pia namna ambavyo mtu anaweza akajipa tahadhari ama vitu ambavyo anapaswa kufanya mara baada ya kuwepo kwa tetemeko la ardhi. Hii ni Global TV Online, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia subscribe YouTube channel ya Global TV Online uendelee kuwa super kwa kuendelea kupata update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Ngazi, nyuma ya kamera ni Hilal.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.